Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa sitoyasahau maisha ya uchawi na jinsi nilivyokuwa nawapelekesha mabwana za watu kingono wakati wa usiku, na hii ni sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo yule bibi yake anasema kwamba Salma kwamba bibi alifika na akanionyesha jinsi ya kuwachukua watu wale, baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba pamoja na watoto na kuwafanyisha kazi, na kwa siku ile wakamtolea mfano mama mwenye nyumba. Anasema baadaye ya bibi yake kurejea kijijini, anakuambia kuanzia ile siku aisee, ndo nishajifunza kabisa, bibi alishanifundisha. Anasema ilikuwa ni tabia yangu, yaani kazi nyingi sana walikuwa wanafanya wenyewe. Anasema kuna siku nikasema mama mwenye nyumba nimpumzishe, nikamchukua baba mwenye nyumba. Anasema aliosha vyombo mbaba wa watu akadeki. Anasema sasa katika maisha ambayo alikuwa anaendelea yule jamaa yule Salma, anasema nilikuwa nasifiwa sana, nafanya kazi vizuri sana, hususan baba mwenye nyumba alikuwa ananisifia sana kwamba Salma anafanya kazi vizuri na kwa wakati, kwa sababu mara nyingi walikuwa wakiamka asubuhi wanakuta kila kazi mimi nishafanya, alafu ukiangalia yani niko peke yangu nafanya zile kazi zote, vyombo nimeshaosha, nimesha deki bafuni pamoja na ndani kote, nimesafisha kila mahali ambapo panatakiwa pasafishwe. Anasema hali ile ilimfanya mpaka baba mwenye nyumba akafurahishwa, akasema namuongezea mshahara. Hakika niliongezewa mshahara. Anasema na pesa ambazo nilikuwa napokea kupitia pale mshahara, nusu zilikuwa zinaenda kwa bibi na nusu nilikuwa nabaki nazo mimi. Kwa hiyo nusu alikuwa anatumiwa bibi, nusu napewa mimi, jambo ambalo hata wenyewe kule kijijini bibi na babu walikuwa wananufaika mimi wakati nafanya kazi. Anasema yale maisha ya uchawi kwa kweli yaliendelea sana, na wakati mwingine mpaka mchana utakuta mama mwenye nyumba akilala mchana, naenda anamchukua mchana mchana na nampikisha pale, namfanyisha kazi nyingi sana bila wenyewe kufahamu wala nini. Anakwambia, anasema uchawi kweli nimeutumia kwa mambo mengi sana. Nakumbuka wakati ule ule naishi katika ile nyumba ya yule baba na mama pale nafanya kazi. Anasema nyumba jirani kuna binti fulani ambao anasema nilisha kupishana naye kauli, nilikwazana naye sana. Tena nakumbuka ile siku wakati naelekea sokoni kuchukua bidhaa, anasema nilipishana naye kauli, lakini yule binti alijuta kuzaliwa, sababu kitu ambacho nilimfanyia wakati wa usiku alikoma. Anasema yule binti alikuwa na mtoto wake mdogo sana. Anasema kwamba tokea ile siku amenikorofisha, nilikuwa naenda usiku namuamsha mtoto wake, yani mtoto wake namsumbua, analia mpaka mwenyewe yule mama ali. Anasema kwa faida, ndugu wasikilizaji, ni kwamba nilikuwa naenda kumwangia, yani ni kitendo kile ambacho naenda na wachezea usiku ule mpaka wenyewe kwamba akiamka wanakuwa wamechoka na usiku hawajalala vizuri. Kwa sababu anasema kwa faida nyingine ni kwamba asili ya uchawi, mtoto mdogo ambao ana umri mdogo sana, anasema sisi wachawi ni rahisi sana kutuona na wala tujifichi mbele yake. Mtoto mdogo siku zote mchawi anamuona hata usiku akija. Anasema kwa faida, ukitaka kugundua hilo, kama una mtoto mdogo wakati nyakati za usiku mtoto akilia sana, jua yani mara nyingi sana wachawi watakuwa eneo hilo, au labda wameingia wanamchezea yule mtoto, kwa sababu mtoto tunakuwa tunamtishia yule mtoto, tunakuwa labda tunamng'onga. Kitendo kile mtoto ambapo tunakuwa tunamng'onga au tunamtishia mtoto, anatishika na analia sana. Na wakati mwingine utakuta mama unaamka unamnyanyua mtoto unamweka begani unambembeleza, sisi tunamzungukia kwa nyuma tunazidi kumng'onga yule mtoto ili mradi tu kuwasumbua. Anasema hiyo michezo tumeifanya sana. Anasema yule dada alikuwa anakoma sana, alikuwa halali na alikuwa anahangaika na yule mtoto, anampeleka hospitali, yule mtoto haumwi, anafanyaje yule mtoto haelewi kabisa, mtoto yani anakuwa analia kila usiku unapofika. Kumbe kazi ilikuwa ni ya kwangu, hakika nilifanya vitu vingi sana. Anasema basi siku ya mwisho yule dada kwa kuwa alishaniuzi sana jambo ambalo nilifanya kwa yule mtoto, anasema kuna siku yule mtoto nilimkuta amebebwa na mtoto mwenzie, mimi nilikuwa napita. Anasema kwa nguvu ya uchawi nikamshika tu kichwani yule mtoto nikamsemea maneno fulani. Anakuambia ndugu msikilizaji, siku ya pili yule mtoto alikauka, alifariki. Kabla tu taarifa kwamba amefariki. Ile kazi nilifanya mimi. Jamaa Salma anazidi kusimulia, anasema uchawi wangu niliutumia kwa mambo mengi sana. Sasa basi, anasema katika maisha ambapo aliendelea pale ambapo alikuwa anaishi, kwa pale ambapo alikuwa anafanya kazi, anasema sasa maneno yakaanza kuzungumzwa. Kwanza baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, anasema ilifikia wakati wakiamka asubuhi wamechoka sana, na wanasimulia aisee, tumechoka sana. Sasa ilifikia wakati mpaka na watoto nao pia anawauliza, vipi na nyie pia mchoke? Anasema kweli hata sisi wenyewe pia tukiamka tunaona kama tumechoka choka hivi, au kuna kazi ambayo nilikuwa naifanya hivi, yani hivyo najisikia hata hivyo. Anasema mama mwenye nyumba naye pia alikuwa anachangia, anasema hata mimi pia najisikia kama ni kazi ngumu sana nilikuwa nazifanya wakati wa usiku.
Anasema afu hii hali sio leo tu, hivi ni leo tu. Na watoto nao pia wanasema hapana baba, hata mimi mwenyewe pia nasikia hivyo. Anasema akawa ameulizwa yeye, eti Salma, hii hali vipi, wewe unaisikiaje? Salma anasema mimi kwa aibu pia nikaa nimesema hata mimi pia hivyo hivyo. Anasema jinsi gani wachawi huwa hatuna aibu, kumbe mimi ndo msababishaji wa hayo yote. Anasema basi sasa siku moja nilivyoenda kuumbuka katika ile nyumba kuna ndugu fulani hivi alikuja kukaa pale, ndugu yake yule mwanamke wa ile nyumba anamuita mama mdogo. Anasema yule kijana yule alikuwa ni kijana kijana tu hivi, amefika pale alikuwa anakaa na yeye pia, alifika sijui ilikuwa kipindi cha likizo, sijajua ni nini. Anasema alikuwa anakaa pale na Yesu yule alikuwa anasoma chuoni. Anasema amekaa pale kwa muda mfupi sana, lakini kuna baadhi ya vitu nahisi yule alinistukia sana, kwa sababu yule kijana kwanza, anasema alikuwa anaonekana ni mtu ambaye ana misingi ya dini dini, japo dini haijamkorea sana. Alikuwa ni mtu mmoja kusalisali sana. Anasema basi siku moja nikajaribu kumchukua yule kijana, anasema nikafanikiwa vizuri sana, lakini wakati wa asubuhi akawa aliongea akasema kwamba yani kama nimeota ndoto fulani, kama nimechukuliwa hivi nafanyishwa kazi. Anasema ile jambo lilinistua sana. Basi anasema maisha yalivyokuwa yanaendelea pale, ipo siku moja yule kijana akawa ametoa wazo, bwana, hii hali inavyozidi humu ndani bwana, itakiwa tuwe tunafanya maombi kabla ya kulala, tunaomba. Hata kama alimshauri dada hata na shemeji pia, muwe mnaomba ndani ndo mnalala, na akawaambia mpaka wale wengine. Anasema ile ilinikera sana, na kweli anasema, ndugu msikilizaji, ukitaka ni njia ngumu sana wachawi kuwafikia, ni ngumu sana mchawi kumfikia mtu ambaye anakuwa kabla ya kulala anaomba. Ni ngumu sana, anakuwa kama amejiwekea uzio katika kitanda chake, ni ngumu sana kumfikia. Mnaweza mkaingia katika chumba hiko mkamuona, lakini kumfikia pale ikawa ni ngumu sana. Anasema hiyo ni silaha kubwa sana kwa watu ambao wanaomba wakati wa usiku. Basi anasema basi bwana, siku moja nilipokuja kuumbuka yule kijana, anasema kama alishanistukia yule kijana, anasema ile siku akawa ameondoka, ameenda zake sehemu ambayo hata mimi sikufahamu. Hiyo sehemu ambayo amekuwa ameenda huko, kumbe yule kijana alienda kwa mganga. Nashangaa ile siku tumekaa pale mchana na baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, mchana yeye anatokezea huko anavuja jasho kwelikweli yani, na anaongea kwa hasira. Mimi nilikuwa jikoni wakati huo napika, nakuja pale dada ananiita ananiambia, Salma njoo. Nakuja pale sebleni namkuta ameiva kweli kweli, yani jasho linamtiririka. Sasa basi amekuja pale akaanza kunizukia mimi, ananiambia wewe, kumbe ndio unachokifanya humu. Mimi nikashangaa sana, nikasema ni nini? Alafu nilikuwa nimeinama chini, si unajua nilikuwa nimeinama chini pale, sina hali yani kwamba huyu vipi ashanistukia au vipi? Anamwambia dada, kuna sehemu ambapo nimeenda nimeambiwa haya mambo yote anayofanya humu ndani ni Salma. Nyinyi mnakuwa mnachoka sana, kumbe anawafanyisha kazi usiku, huyu ni mchawi. Anasema aliongea pale pale, aisee, mimi nikaanza kutoa machozi kwa kulia kwa uchungu. Anasema aisee, nilizuga sana ile siku kulia. Anasema nililia jamaa, anasema ni kweli nimeambiwa hivyo. Haya sasa dada, mimi naomba kwanza nikuulize kitu. Wewe mchana umelala hujalala? Yule jamaa yule dada yake anasema akawa amesema ndio nimelala. Amesema kama umelala mchana, wewe leo umeota nini? Hujaota kitu chochote? Dada yake akawa amesema ndio, kuna kitu ambacho mimi nimeota, ni kwamba kama nilikuwa nachukuliwa, kama nilikuwa napika hivi. Anasema basi hata kwa mganga nilikotoka aliniambia kwa uthibitisho zaidi, saizi ukirudi utamkuta yule mfanyakazi anapika jikoni na dada yako pia alikuwa amelala. La hasha, alikuwa anamsaidia kazi zote. E bwana, anasema dada yule mwenye nyumba, mama mwenye nyumba ile siku alifoka sana. Alifoka, lakini mwisho wa siku akampigia simu baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba alivyotinga tu pale, ese niliingia chumbani kwangu na kwenda kuchukua kilicho changu ili niweze kuondoka. Sasa basi, mpenzi msikilizaji, anasema kwamba iliniwia ugumu sana kuondoka na ule mkoba wa uchawi, sababu nilikuwa nazunguka nao kila sehemu. Anasema sasa baba mwenye nyumba ametokea pale akaniita, Salma njoo. Hivi hizi tuhuma ambazo nazisikia humu ndani ni vipi, ni za kweli? Anasema mimi muda huu nilikuwa nalia ili nionekane kwamba hayo makosa sijayafanya mimi. Basi baba mwenye nyumba akawa amesema ni kweli, yani hizi tabia humu zipo. Salma unafanya hiko kitu? Ai bwana, anasema bila kumjibu pale nikawa nimerudi chumbani nikachukua begi langu pamoja na ule mkoba wa uchawi. Anasema sasa wakati napita tu pale barazani, yule kijana akawa ameuvuta ule mfuko.
Yule kijana ambaye alienda kwa mganga, ese alivyovuta tu ule mfuko alipigwa shoti za baraa sana, kwa sababu vifaa vya uchawi haikuwa anatakiwa mtu yoyote avione. E bwana, baada ya kupigwa ile shoti, kitu ambacho kiliendelea pale,